Utaratibu wa kuwasaidia watu kusoma utaendelea hata kama mradi wa SEQUIP utaisha 2025. Hii inatusaidia tu sasa hivi kusonga mbele, lakini SEQUIP imekuta utaratibu upo, itaondoka, itakuta utaratibu bado upo. Of course tungetamani resources ziendelee kuflow kama ambavyo inatakiwa. Mheshimiwa Rose Trevor, umesema kitu na ametoka, lakini kitu ambacho kwa kweli ni kweli na amerudi hapa Mheshimiwa Rose, ni kweli school dropout kwa kweli wanao drop out wengi zaidi ni wanaume, ndio kweli wenyewe na takwimu zinaonyesha hivyo, lakini kufocus kwa wanawake na kuna faida yake moja kubwa tu. Mojawapo ni vulnerability ya wale ambao wanaacha shule kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano tunajua tu binti akipata ujauzito hawezi akawa ameupata mwenyewe, lakini yeye ndo alikuwa anaondoka shuleni. Kama kuna mwenzake anahusika na hilo, yeye alikuwa bado anaendelea. Kwa hiyo kuna sababu ya kuwa na special focus kwa girls, na by the way wanasema you educate a mother, you educate a nation. Kwa sana watoto watakuwa educated vile vile. Lakini tuna utaratibu tumeweka, tarehe 25 hii tunakutana na UNICEF. Ndio nilikuwa nasema ile dada classmate wa Dr. Ntara kwamba aje, kwa sababu tunaanzisha project ya kwanza kuassess wale mabinti waliorudi mashuleni, na alternative ziko nyingi, mojawapo ni hii ya elimu ya watu wazima. Wengine wanaenda wanakuwa integrated kwenye shule, kwa mfano shule ya Turiani Magomeni inawachukua, lakini pale wamewekewa madarasa pembeni, lakini vile vile fursa ya kurudi na kukaa darasani kama wale wengine. Kuna nani yuko hapa maji mjengwa na utaratibu wake vile vile wanaweza kurudi FDC. Sasa alichofanya rais wetu ni kufungua huu mfumo ambao hauna ada, na ndio naona waheshimiwa wameeleza, kwa sababu huu ulikuwepo, elimu ya watu wazima ulikuwepo, ni alternative ways ya kwenda FDC ilikuwepo, lakini hii ya kusema kwamba rudi sekondari na utaendelea kusomesha kama mwanafunzi mwingine ndio ilikuwa ni push ya rais wetu. Kwa na wasikia waheshimiwa wameeleza hilo, kama kulikuwa na hoja ya kwenda vile, basi kuna sababu ya kuangalia hiyo swala la bila ada liende zaidi. Kwa mimi naachia kamati, najua busara za kamati zitatusaidia kwa namna kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tarehe 25 tunakutana, tunaanzisha chini ya usimamizi wa UNICEF kwenda kuassess wale mabinti waliorudi mashuleni. Tunataka watu wa kwenda kuwa interrogate, kuongea nao, kuangalia challenge kama ambazo zimegusiwa hapa alivyosema Mheshimiwa Dr. Ntara, na mimi na suspect inawezekana kuna kwa kweli ndani yake kwamba inawezekana wengine wanaona difficult kuwa reintegrated formally, lakini maelekezo ya rais ni kwamba tuhakikishe wanapata elimu. Kwa kama kuna challenge hiyo, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa namna ambayo bado inawapa elimu ile ile ambayo alikuwa na matakwa ya kufanya. Kwa hiyo project hiyo itaanza na natumaini Mungu jalia, first reporting itakapofanyika tutaomba hata kamati ishiriki kusikiliza. Kwa hiyo nadhani wale watakao timu itakayofanya kazi na kuja kufanya presentation tarehe 24, alafu 25 tunakaa na UNICEF wataanza kazi. Baada ya hiyo amount ya wale wanaofanya mabinti waliorudi shuleni, tunaanza project kubwa ya kuassess school dropouts. Kitu ambacho nimenotice ni kwamba wakati mwingine takwimu zikisomwa zinapita under the radar, watu hawashtuki, lakini watu waliposikia matokeo ya darasa la saba, sikusikia watu wakishtuka kwamba wanafunzi waliokuwa registered darasa la kwanza baada ya miaka 7 wangapi wamekuja kufanya mtihani. Kuna gap kubwa sana, na hiyo gap kubwa kwa kweli is a huge concern for us, kwa sababu rais wetu anataka nobody should be left behind. Endapo tunaacha almost laki ngapi sijui ambao hatuwaoni kwenye system, lazima turudi tucheki what is going on. Sasa tunahisi tunajua nini, lakini wakati mwingine wanasema no research no right to speak, alafu you cannot formulate a policy out of anecdotal, yani kuhisi tu kwamba labda kwenye migodi watu wasomi, kwenye nini hawasomi. Usipo establish zile facts hatuwezi kuformulate policy vizuri. Kwa hilo napenda kuhakikisha kwamba tutakwenda nalo na taasisi ya elimu ya watu wazima itakuwa ni sehemu mojawapo nzuri sana ya kustudy, ikiwa ni pamoja na project waliokuwa wamefanya kule Tanga. Mimi na watu wote waliohudhuria ile siku, kwa kweli ulikuwa una fight emotions ukisikiliza. Zilitolewa testimony za mabinti waliorudi shuleni wako Mkwawa. Kwa hiyo zile reintegration kwenye formal education is clear. Yuko mmoja yuko Mkwawa kwa mfano alizungumza pale, na kwa sababu ya jinsi ambavyo ilikuwa so touching, niliagiza tutoe kipindi maalum. Ukisikiliza zile testimony, binti anasema kwa kweli kupata ujauzito kabla hujamaliza shule, tabu alizozipata.
Kwa maana hiyo ana discourage wengine wasifollow the same path. Alafu anaonyesha jinsi ambavyo ilikuwa possible kwa yeye kusoma. Huyo mmoja yuko Mkwawa na anafanya vizuri first class, eh? Anatoa zile, tulijua kwamba ni kitu ambacho ni muhimu sana mabinti wetu wasikie. Moja, wajue umuhimu wa kusubiri wamalize shule, lakini pili, endapo watakuja kupata ujauzito wasikate tamaa kwenda kusoma. Na UNICEF walisema watalipia. Kwa hiyo I think niseme tu hapa mbele ya bunge, ni vizuri kile kipindi kirudiwe mara nyingi sana. Ukisikia waheshimiwa mbunge wanasema mbona hii haitangazwi, na fursa siku hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa zote karibu zote zilikuwa zinaenda kwa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.